Nao maafisa wa usalama walilazimika kulinda ibada mbili tofauti ili kuzuia vurugu katika kanisa moja la ACK mjini Kapenguria hapo jana kufuatia mzozo wa uongozi ambao umeshuhudiwa katika kanisa hilo kwa zaidi ya miaka 7 sasa. Kwa mara kadhaa ibada zilishuhudia fujo na ghasia, kama anavyotuarifu Collins Shitiabai.
Katika kanisa la Kianglikana mjini Kapenguria, waumini wamefika hapa kuabudu. Lakini kuwepo kwa maafisa wa usalama kunaashiria hali ya taharuki miongoni mwa waumini kanisani. Ibada ya mirengo miwili tofauti ikiandaliwa hapa, na kwa wakati mmoja hakukukalika. Milango ya kanisa ikifungwa na kuwalazimu kuandaa ibada nje.
Lakini sisi Wakristo wengi hatupendi maneno hii. Mimi siko upande ile wala pande ile. Sitaka watu wote wakuja pamoja na hii maneno ifanyike haraka, kanisa ya Mungu iendelee mbele. Sababu baba zetu nilianzisha hii kanisa ACK.
Kanisa ni mahali ambapo sisi vijana tungepata kuona mambo mazuri, lakini sasa ukiangalia kenye inaendelea kanisa, hatujafurahia kabisa.
Mrengo mmoja ukikataa kuzungumzia swala hili, baadhi ya wazee wa kanisa wanasema mzozo wa uongozi umetokota na zaidi ya miaka 7 sasa mwafaka haujapatikana.
Kitu ambacho kiko ni ya kuwa komisari aliyekuja alikuwa ni mtu ambaye alikuja kushikilia upande mmoja, hakutaka kuja kuunganisha Wakristo jinsi ambavyo tunajua lengo lake.
Kama Wakristo wa Kapenguria Diocese tunaomba ya kwamba wache hekima isimame, nibadilishe roho ya Archbishop ili afuate katiba.
Wanasema licha ya askofu mkuu wa kanisa hilo Jackson Ole Sapit kutuma mpatanishi, maji bado yamezidi unga.
Kutoka kutofuata katiba, na hiyo ndio Wakristo wa hapa Kapenguria walikataa kupatiwa mtu kwa lazima badala ya wao wenyewe kumchagua kiongozi wao.
Kwa hivyo sasa, hiyo ndio shida tuko naye, ndio ametuzungusha mwaka 7.
Na hili lilikuwa swali langu. Ni zaidi ya miaka 7 vurugu na ghasia zimesheheni kanisani. Je, mwafaka ni upi?
Archbishop mwenyewe alikuja hapa na Karol na akasema ya kwamba atakuja ili mambo ya Karol yaanze.
Waumini sasa wanarai uongozi wa kitaifa wa kanisa hilo la ACK kutatua mgogoro huo ambao umeathiri shughuli za ibada na kutia doa sura ya dhehebu hilo. Huku ibada ikiendelea, imebidi maafisa wa usalama kushikilia doria katika eneo hili ili kuzuia vurugu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.
Wagonjwa wa anemia selimundu katika kaunti